Katika sehemu hii nataka nianze kwa kusoma kifungu ambacho nimekigusia sana sehemu iliyotangulia afu nikaisha kutokikisoma. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 1. Anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Ndiyo mambo yanayotokea leo hii. Kweli njia ya kweli inatukanwa leo hii, inadharauliwa, inadhihakiwa, kwa sababu wapo walimu wa uongo. Nijikite hapo kwenye walimu wa uongo. Kwa zamani ulikuwa unafikiri labda kuna manabii tu wa uongo, lakini siku hizi tunajua sasa kumbe kuna na walimu wa uongo. Sasa walimu wa uongo wanafundisha a whole doctrine ambayo ni ya uongo. Ujue kwamba unamsikia Mungu kupitia mafundisho pia. Kwa mfano ukiyasikiliza mafundisho ninayofundisha mimi, Mungu ataongea na wewe. Kama nafundisha bla bla, yaani kama nafundisha vitu vyangu tu, nataka kupata faida kutokana na vile ninavyofundisha, nataka kupata faida kutoka kwako tu, sina ukweli kabisa, sina, yani ndani yangu sina hasa nia ya kutaka kukusaidia wewe utoke mahali fulani kwenda mahali pengine. Nataka tu hela yako labda. Nitakufundisha na utang'ang'ana na hayo mafundisho. Na nimekutana na watu wengi kweli wanakuja tu wanalalamika kwamba sijui mimi nilikwenda sehemu fulani, nilikwenda huko. Kuna mtu mmoja alikuwa na sijui ni wachungaji tuseme, alikuwa na wasaidizi wengi sana. Yaani yeye alikuwa haridhiki na mchungaji mmoja. Kwa alishaacha kwenda kanisani kwao. Nimuuliza wewe kanisa gani? Akaniambia kanisa lake. Haendi tena kule kanisani. Kwa nini? Ana wachungaji zaidi ya wachungaji 10. Kwa hiyo na mimi akanijumlisha katika wale wachungaji wake. Mimi nikawa namwambia sasa wewe unatakiwa kuijua kweli. Hiyo kweli itakuweka huru. Na ukweli utaijuaje? Kweli ni neno la Mungu. Lazima ujifunze neno la Mungu ulijue. Ukishalijua lile neno la Mungu, lile neno la Mungu litasema ndani yako. Neno la Mungu litakuwa ndio mawazo yako. Neno la Mungu ndio litakuwa akili yako. Neno la Mungu ndio litakuwa hisia zako. Neno la Mungu ndio litakuwa mahusia yako, ushauri wako. Neno la Mungu ndio litakuwa mipango na mikakati yako. Ukiwa umefika kiwango hicho, kwa nini sasa usifanikiwe? Unafanikiwa vizuri sana kupitia Mungu. Kwa hiyo nikawa namwambia wewe acha mambo yote uliyoyasikia huko nyuma. Alikuwa na mambo ya ajabu kweli kweli. Na ana vitabu vya wahubiri wengine ambavyo vina mafundisho sasa ambayo aliyashikilia kweli kweli, ambayo yamesimama katika hofu, katika kumtia hofu yeye, kiasi kwamba alikuwa hawezi kuondoka nyumbani kwake asubuhi mpaka kuna vitu fulani avifanye pale getini, kwa sababu alikuwa kaelekezwa kwamba unapotoka nyumbani kwa mujibu wa hayo mafundisho lazima ufanye kitu fulani kwa sababu 1 2 3. Kwa alikuwa ni mtu ambaye ana mateso mengi sana. Wachungaji wengine, alikuwa na wachungaji wengine wengi wanamwambia sasa inabidi twende tukaombe kule kwenu, nyumbani kwenu, natokea mkoa fulani, twende kule, tuko wachungaji watatu, nataka utulipie nauli, utulipie malazi kule na chakula. Kwa hiyo tutakwenda na kurudi, tutakwenda kufanya ibada kule. Wachungaji wengine wakawa wamemwambia bwana, kuna walisema kuna nini ni kitambaa au ni nyoya? Ni kitambaa, kuna kipande cha kitambaa ambacho ni kipande cha sanda ya Yesu. Ile sanda ambayo Yesu alizikiwa, ile kipande chake tunacho sisi. Kwa hiyo tunataka tukupe hicho, hicho kitakusaidia. Sikumbuki vizuri ni kipande cha sanda au ni kitu kingine. Yaani vitu vya ajabu ajabu kweli kweli. As if vile vitu vinaweza kumsaidia mtu kutoka pale mahali alipokuwa Kwenda mahali pengine. Ndio maana nayaita hayo kwa kweli ni ushirikina. Na wanaofanya ushirikina sasa hivi wanajiita kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usipokuwa makini utasikiliza sauti zao hizo. Utazisikiliza, na mimi nilikwisha kuzisikiliza. Yaani wanakuja wamevaa suti. Mtu mmoja alikuwa anachekesha anasema siku hizi hao watu hao hawaji wako shagalabagala kama zamani tu wamevaa matunguli. Hamna. Siku hizi wanapiga suti na wanakuja kwenye gari liko tinted mpaka kioo cha mbele. Hawashuki kwenye gari. Hawashuki, wanakwambia ili nishuke hapa na lazima utoe kiasi fulani cha pesa. Hawakanyagi kwenye ardhi. Wanataka kukanyaga kwenye carpet. Wanakutengenezea namna fulani ya kufikiria ya kukuteka nyara. Kwa hiyo wapo siku hizi. Yaani nataka kukazia sana kwenye mafundisho potofu. Kwa nimetaja pale kuna mafundisho. Fundisho linalokufaa sasa hivi wewe ni fundisho la Kristo tu, ambalo msingi wake ni Kristo. Msingi wake utauona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya pili pale mstari wa kwanza, Mtume Paulo anasema nalikuja kwenu nisiwafundishe au nisiwaeleze habari za hekima ya dunia. Nilichokuja kwenu kuwaelekeza ni kwamba Kristo, ni kueleza hekima ya Kristo. Nafikiri mahali pengine anasema nilichotaka kujua kutoka kwenu tu ni kwamba ni Kristo ambaye amefanya nini? Amesulubiwa. Ngoja niende hapo mara moja, ni Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Anasema basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana nayazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Ni hapo hapo kumbe. Kwa hiyo lengo hasa, kitu hasa ambacho kitakusaidia kweli kabisa kama au fundisho litakalokusaidia kweli kabisa kama mwana wa Mungu unayetaka kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, lazima liwe limekuwa focused katika Kristo yeye Yesu, sio katika sanda yake, sio katika manyoya yaliyopatikana sio huko kwenye kaburi la Yesu, sio katika udongo wa kaburi la Yesu, sio katika sijui upinde wa vazi la Yesu leo hii. Hapana. Kitakacho kusaidia leo hii ni Kristo mwenyewe, naye amesulubiwa, alikufa, alikuja duniani akachukua dhambi yako, akaipeleka pale msalabani, dhambi yako na laana yako na mikosi na mapungufu na kila kitu kiovu kwako, akakiweka pale msalabani, akakishinda, akaiua na ile dhambi na laana na vitu vyote viovu akaviua pale msalabani. Halafu akafufuka mzima kabisa, mpaka leo yu mzima, yuko hai. Kwa hiyo msikilize yeye, mtegemee yeye. Hicho ndicho kitakachokusaidia. Ana makusudi na wewe, anakupenda, anakujali. Hivyo ndio utakaovisikia kutoka kwa Mungu, vitakavyokujenga na kukusaidia. Vitu vingine vyote vitakuwa ni uongo tu. Watakueleza uongo mwingi, utapata majumba na magari kwa kutumia huo uongo, lakini mwisho wake vile vitu utakavyovipata havitokufaidia kitu chochote, vitakuwa ni vya duniani tu. Kuna mwanafunzi wangu mwingine, sijui ni mwanafunzi wangu huyo, ni mmoja katika watu ambao nilikuwa najadiliana nao neno la Mungu. Aliniambia siku moja kwamba mchungaji wake ana kagorofa hivi. Sasa alikuwa anawahubiria kwamba mbinguni kule yale makao ambayo Yesu anasema tutakwenda kuyafikia yatafanana na makao ya hapa duniani tu. Yaani kama hapa duniani una gorofa kama mimi nilionayo hii, sio mimi sina gorofa. Yaani kama yeye huyo mchungaji, kama ana wewe una gorofa kama ya mchungaji, ukienda mbinguni utapata gorofa yako kule. Nikamwambia haraka sana kwamba bwana, hayo ni mafundisho ya uongo. Nikampa vitabu nilivyoviandika ili afanye nini? Angalau asome, aijue kweli. Unajua kweli bwana ni ngumu jamani, kweli ni ngumu. Na watu wachache sana ambao wataijua kweli, kwa sababu kweli ni ngumu. Kinyume chake actually, kweli ni rahisi sana, it's so straightforward.
Ugumu wa kweli ni kwa sababu it is so easy. Yani mtu anakuambia wewe ijue tu kweli basi, usifanye mandingandinga sijui ya sarakasi sijui za kufunga siku 40. We ijue tu kweli, usifanye sarakasi sijui za kutoa kila kitu na kujichoma moto. Wewe ijue tu ile kweli, na ile kweli inakuweka huru. Basi watu hawataki, wanasema hiyo tu easy. Ndio ugumu wake hapa sasa. Watu wanataka waambiwe sasa unatakiwa kufunga siku 3 kavu hapa ili hili jambo litoke. Unatakiwa kufunga siku 3 kavu ili upate hiki kitu, unatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Mambo ambayo sio ya kweli, sio kweli, hiyo ni uongo. Mtu anakuambia kwa faida yake yeye, anaing'ang'aniza akili yako mahali ambapo sio penyewe. Sasa nikupe tu jambo la muhimu, unapoijua kweli, ile kweli inaingia moyoni mwako, haibaki hapa kwenye akili. Kwa hiyo wakati wote unakuwa open ili kweli izidi kuingia au izidi kuiboresha nafsi yako ile. Akili yako iwe kweli, mawazo yako ya kweli, hisia zako ziwe kweli, wa maamuzi ya utashi, dhamira yako viwe vinavutiwa, vinasukumwa na kweli. Nje ya hapo utadanganywa sana. Utaishi maisha yako ukiwa umeshikilia vitu kichwani ambavyo hivyo vitu vya kichwani havifiki moyoni. Yaani mambo unayoyafanya kila siku tofauti kabisa na haya mambo yaliyoko kichwani mwako, kwa sababu neno la Mungu halikuandikwa kwa ajili ya kichwa. Warumi 10:9 nasema ukiamini kwa moyo wako. Kwa hiyo neno la Mungu limeandikwa kwa ajili ya moyo wako, sio kwa ajili ya akili tu. Ukiishia kwenye akili utashindana, utabishana, utafanya debate na neno halitakusaidia. Yaani maisha yako hayataonyesha, maongezi yako hayatakuwa neno la Mungu, haitakuwa hekima na maarifa ya Mungu. Oh, Mungu akubariki sana. Tutaendelea sehemu inayofuata. Nilitamani sana, nimeongelea tu unabii. Kuna neno la maarifa, kuna neno la hekima ambalo Mungu pia anaweza kulitumia, lakini ni neno anaweza kulitumia kuongea na wewe. Na pia kuna kunena kwa lugha mpya ambako Mungu anaweza kukutumia kunena, sauti yake ikasikika kwako. Na pia kuna kitu kingine ambacho nataka kukielezea sasa sehemu inayofuata, ambacho Mungu anaweza kukitumia kuongea na wewe.